Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yes, my people. Hapa ni ngoma tu tukigoja couples. Ngagirĩka mũno kuria mama yakwa kunyua mũthenya wakwa wakinya na nĩma nĩũgakinya Ngai njehererie kĩeha ningĩ ahe gĩkeno ngirie maithori andute riri wake anyinĩre rwĩmbo rwa thĩna nyinage ruotonga. Yes, my people, siku moja itafika uibange wimbo ambayo itakuwa ni ya utajiri, si ndio? So guys, nilikuwa nimekaa hapa hivi kwa jaribu kutafuta couples kwa sababu kwa nimekuja kutembelea watoto na kuja kuwatembelea weekdays au on weekend, that is. Leo sikuwa najua wamefunga shule bwana, sikuwa na idea wamefunga shule. Sasa hii naona ni inaitangwa Sure Steps Special Needs Center, yeah. So hapa ni kwa wale watoto ambao wako na ile special needs. So vile nimeweza kukamwa hapa, naweza nikasema wacha nitafute couples, na kuna mzee naona nilikuwa naona target hapa, ni kama madamu amenijua, na vile amenijua wakaachana. Unajua watu ni wajaja, wanaweza kujua senior. So guys, nataka nifanye hivi. Nilikuwa nategea couples hapa nikisikiza hiyo goma, naipenda sana by the way. Uwanga inafanya siku moja na believe it will reach a times whereby nitakaa maisha yenye natakanga. Yeah, so guys, tena nikichungulia pale, sijui kama director ananiona ama ako wapi. Kuna watu naona ni kama wanakula in a certain hotel eh. Pale director unaweza nimulikia kama wako kwa hoteli wanakula. Ama naona zangu. Yeah, ni kama wanakula na vile nimeona ni kama wako lunch. Nikasema wacha nitawajaribu kwanza nijifanya fanya hapa man, nisianze kuchoma. Unajua siku hizi jina inaenda inakuwa kubwa, unajulikana everywhere. Si umeona kama wamedivert? Sasa hiyo ndio inakuwa noma, lakini kila kitu ni kuangana tu. So guys, nataka ni jaribu juhudi chini nione venye mambo itakuwa, si ndio? Na kila kitu ikikuwa sawa, namshukuru Mungu. Habari yako? Ni aje? Yes, niko best. Yeah, so nataka niende nitembee pale hivyo. Yes, madam, habari yako? Yes. Nataka kuingia hapa. Wanauzanga nini na nini?
Wapi huko? Huko anauzanga chakula zote, nyama, ugali.
Aha. Wanauzanga mpaka samaki.
Sijui kama wako na samaki.
Kama leo nitakula hapo.
Eh?
Ni kama leo nitakula hapo.
Kula hapo, kwa karibu.
Kwani unataka kwenda ama ulikuwa unangoja hawa?
Ni dakika moja tu niongee na huyu.
Oh, ni mzee.
Eh.
Msalimie.
Hapana we. Hey.
Yeah, so guys, hiyo ni kama ameenda shughuli zake. Hiyo maneno inatakaga ujanja. Nakuwa mjanja, usifanye maneno kama mtu ambaye haelewi. Ukijifanya mjanja sana, you are going to lose everything. Kama mzaya na sense. Acha nione venye itakuwa, si ndio? Ama nijaribu hawa. Acha nione.
Halo.
Habari yenu?
Salama salama.
Bazenga?
Alafu ugorie samaki huko.
Umepika nini? Ah, okay. Sawa, si uniweke kasamaki na kaugali.
Weka samaki na ugali.
Sinashukuru.
Sawa.
So ilikuwa kuketi ni hapa hivi.
Ni hapo.
Ah, okay, asante.
Karibu.
Kuna chai?
Chai hakuna, hii ni Kisumu. Kisumu hakunaga chai.
Sawa. So guys, as you can see. Sijui kama acha nijaribu nione. Habari zenu?
Papa bro, papa bro.
Hii, acha kwanza nijifanya hapa, unajua.
Hii ni ladha ambayo unasikianga ni ladha ambayo huelewi, si ndio? Sema kwanza unatumia akili, si kuanza kupigwa huku ukitolewa kwa hoteli za wenyewe. Watu wangu. Nawaambianga mnaona kama ni mchezo. Hii kazi haikuwangi rahisi. Hii kazi haikuwangi rahisi. Hii. So guys, you have to pretend then you start complaining. Anza kucomplain. Mtu anaanza kucomplain, unaanza kusema oh, hapa kuna jua kali. So jaribu na kama unaweza join their table. Kila kitu ni kung'ang'ana. You have to try our best. Yes, na niko njaa eh? Yeah, so guys, wacha nijifanye niende pale niletee chakula pale. Habari zenu?
Hey.
Kwambia hapa kuna jua kali bwana.
Hai.
Kajua ni kakali sana pale. Acha nikae hapa tu kuna kifuli.
Aha.
Ah, mkifanya mambo yenu mbi pia nikuwe nafanya yangu.
Tuko hapa na ma
Yes mami. Nipe kasoda kwanza. Chakula imeiva. Ah, okay. Yes.
Yes bro.
Naitwa David.
Devi.
Yes.
Hey Devi.
Nilikuwa nimekuja hapa hivi.
Aha.
Napenda kutembelea hawa watoto sana.
Oh, hao wa Sure Steps eh?
Hawa wa special needs.
Yeah.
So vile nimefika hapa nikasema nikule, niko njaa.
Oh, pole pole.
Kwani walifunga shule? Sikuwa najua bana.
Ah, washafunga. Sisi tuko hapa.
Walifunga lini?
Kuna wengine wamefunga last week. Kuna wengine wamefunga this week.
Okay.
Monday mpaka around Wednesday hapo hivyo.
Yes.
Na pia mimi
Aha.
ukiniona hapa ndio nimetoka job.
Oh.
And then unajua ni weekend.
Umetoka job. Oh, by the way. Sijui kama nimekosea kujoin table yenu.
Nikachukua mama.
Unajua inaweza kuwa mlikuwa na kama ka meeting kidogo.
Ni hiyo sitaki kuongea.
Naweza jiexcuse kidogo.
Huyo mimi hiyo swali huwa huyu ndio namuulizanga hiyo.
Hapana,
Akijibu, akishajibu ni huyu ni mama, huyu ni mama, ni wife.
Oh, huu ni mama yako. Oh, ni wife. Unajua nimesikia umesema mama.
Mama in quotes, mama in quotes. Ni mama in quotes.
Hata karibu nishangae na shida wa mbona uko na mama mdogo hivi.
Ah, huyu sasa ni wife yangu.
Ah. Aha. Cha tukule kwa sababu hakuna lingine, si ndio?
Hakuna otherwise.
Ya, asanteni. Ni vile nimepata kajua pale.
Yeah.
Kasema acha nikae hapa karibu na nyinyi juu hapa naona kivuli iko. Unajua ile inazuia. Inazuia ile jua.
kuna place mingi.
Au place ni mob, lakini unajua pia ni poa kuongea. Na ukisikia mtu anaongea sometimes tunaambiango ni poa kujieleza. Sasa maana sasa ya kukuja hapa ni kwa sababu hapa kwa special needs naendaga kuona watoto na pia kuna couples ambao wanaletanga hao watoto.
Oh.
So huanga na target mostly couples, watu ambao wako pamoja, watu ambao wako kwa relationship.
Yeah. Oh. Uh-huh.
Yeah, tunaendaga tukipeana pesa.
Ai, pesa.
Kuna hii kampuni ya Judas Investment.
Uh-huh.
It's a company yenye imeweza kulaunchiwa juzi Japan. Yes, unajua president wa Japan venye anaitwa?
President wa Japan.
Yes.
Maybe ni Google.
Yeah, you can Google, you can Google.
Maybe ni Google.
Sasa kuna vile walisema they need to partner na serikali ya Kenya.
Yeah.
Unaweza nipea kijiko ama maji ya kuoga eh? Kijiko ama maji ya kuoga mikono? Si ndio?
Oh. Na mimi kama venye nimekuelezea.
Sasa wakasema they want to partner.
Yeah.
Nataka kupartner na hii serikali ya Kenya kwa sababu walichunguza wakaona watu wengi wanajiua sana hapa, na wakasema they need to be sponsoring couples ambao tutakuwa tuna target.
Yeah. Oh.
Oh, hakuna kijiko madam?
Kijiko nilete.
Tukule na kijiko. Sasa umesikia hiyo maneno?
Uh-huh.
Sasa hiyo ndo maneno iko.
Uh-huh.
Na si mko shughuli zenu mnakula tu tukiongea.
Sasa nyie mna sponsor aje watu? As in,
Okay, kusponsor na maanisha Tunakuja tunapea couples pesa.
Mhm.
Through interviewing them, tunaweza kuja maybe tukuulize kwa nini ukaamua kukuja in this hotel.
Mm.
Yeah, so kama saa hii tuseme mmekubali tufanye interview, I will contact them waweze kurelease the money. It is under Judas Investment Company, so wataweza kurelease the money right now, you get? Na kutoka hapo nitaweza kuwa gift 10,000 kama mtakubali tufanye interview na nyinyi. Ndio maana umeona nimekaa pale nikasema, unajua ni poa niwauzie hizi sera, mnaweza zibuy.
Yeah.
Sijui kama mnaweza kuwa interested tufanye hivyo.
Interview inakaaje?
Interview ni kama saa hii.
Unajua sielewi vizuri mimi.
Kuja na ingine. Hii ni samaki bwana.
Unajua ni vizuri jieleze. Mm.
Sasa
Mm.
ka interview ni very simple.
Mhm.
Nitakueleza tu saa hii kama utakubali nikueleze mambo na interview. Juu interview ni kama saa hii nikuulize how do you met with your husband? Umekaa, yani ni maswali tu ya kidoa kifa.
Oh, ni maswali tu ya kikawaida.
Oh.
Yes, sijui kama mnaweza kuwa interested.
Mhm.
Kwangu niko sawa. Maybe sasa niulize
Eh,
Unaweza muuliza?
babe,
maswali.
unaona aje tunaweza uliza ama yeah.
Maswali. Tunaweza uliza maswali. Si ni maswali ya venye tunakaa hivi.
Na pia unakula chakula isikuwe baridi.
Mm.
Kikuwa baridi utashindwa kukula.
Unajua ni venye
Mimi niko ready.
Au uko ready?
Mimi niko ready, niko sawa.
Nitakuweka hii sasa. Hii inaitagwa mic. Then sijui kama pale kwa barabara mnaona mtu ako pale amevaa muffin.
Marvin, eh?
Ni kama ako na ameketi chini. Amuka bwana, ni nini? Hii ni masaa ya kazi bwana.
Akiwa chini hatuwezi muona. Nimemuona.
Umemuona?
Nimemuona sasa.
Sasa ukimuona pale mtu ambaye kazi yake inakuwaga ni kuchukua kamera.
Oh.
So ndio anaweza kuconnect. Sasa tuko mkikubali tunaingia live at Judas Channel.
Yeah.
Judas Channel.
Yeah.
Tunaingia live sai sai.
sasa mambo ya tuka tumejipanga mambo kaa hiyo.
Haina shida.
Babe, si ngoja tuelezewe tu. Si hakuna, si ni kuingia tu live ama?
Ni kuingia tu live na mnapata pesa.
Ah, hiyo pesa hata tunaweza jisaidia nayo sana.
10,000 Kenyan shilling.
Yeah. Hata tunaweza lipa rent. Unajua bado hata hatujalipa rent bado.
Yes, madamu una feel aje?
Tunaweza hata lipa rent bado.
Uko sawa?
Tujalipa rent bado.
Aje sasa umetupata hapa watu wawili. Mm. Ai, hapana. Hapana. Babe, nini mbaya sasa?
Mimi naona, mimi ukiniuliza, mimi naona tuchukue hii pesa 10K. Hakuna mtu atakupatia 10K saa hii. Hii ni pesa hii.
Hii ni pesa.
Unajua aje kuna pesa kaa hizo?
Si mimi nawaambia.
Ai. Si anatuambia, si ndio huyu hapa anatuambia 10K.
Ama kwanza niwatumie.
Mm.
Unaona aje?
Mm.
Nitawapea 10K na niwalipie hii bill.
Sasa umenileta lunch alafu tuanze kufanya mambo zingine. Si ungeniambia nikae kwa nyumba.
Si mambo zingine, si mambo zingine babe. Unajua, acha nikwambie. Hii ni opportunity. Na opportunity inakujanga once. Hebu imagine ni watu. Unaona wale watu tulikaa hapa, wale walikuwa pale. Si unaona wale walikuwa bona wametoka na hata hakuna kitu wamepata.
Mbona ni sisi peke yetu? Mbona ni sisi peke yetu? Kulikuwa na wengine hapa bado kuna wengine wanaenda.
Ah, bro, mimi nataka hiyo 10K. Mimi nataka hiyo 10K.
Ongea na wife basi.
Hebu kubali, kubali tu.
Hata naweza ongeza zikuwe 15.
Hata utafanya hivi, nitasema utumiwe kwa simu yako, kwa namba yako. Mimi hata sitaki kwangu, mimi utumiwe kwa namba yako. Eh. Babe, 50 kwanza hata ameongeza 5K. Sasa itakuwa ni 15. Unaona?
Sasa watu walikuwa na haraka.
Ah, bibi hakuna haraka. Leo ni weekend, leo ni weekend, hakuna haraka.
Sawa.
Si tuko tu leo.
Nilikuwa na mambo mingi.
Mimi hata leo siendi job.
Ai, ni sawa tu, haina shida.
Ai bro, mimi nataka hiyo.
Umekubali?
Mm, sawa.
Unajua wamama wanakuanga hivyo, wewe usiworry bro.
Kisha kubali?
Wanakuanga hivyo, wanakuanga hivyo.
Mimi nimejaribu wawili tukiachana. So naelewa.
Yeah.
Eh?
Yes, unajua ni poa kuongea ukweli.
Eh?
Wamama lazima unaweza kuongea na wao.
Lazima uwa convince bado.
Mm.
Yes. Thank you so much for the opportunity.
Yeah.
Na pia nasema mbarikiwe sana.
Tunashukuru.
Sasa ningetaka nikuulize swali moja. How do you meet with your wife? Mlipatanaje na bibi yako?
Huyu bibi yangu, mimi ni doctor by profession kwanza.
Okay.
And then kupatana kwangu tulipatana naye hospitali akiwa kama my patient.
Okay.
So tumepatana, mimi nimeona mrembo amekuja, alikuwa na shida. Sema ni malaria kidogo kidogo, mimi nikamtibu.
Mwaka gani hiyo sasa?
Hiyo ilikuwa 2020. 2020, tumekaa hiyo miaka yote. Hiyo sasa, but hiyo 2020 ndio sasa tumekuja kupatana. So 2020 after venye nilikuwa namtibu sasa, unajua lazima kuna ile ni kama alifurahishwa na ile venye nilikuwa namtibu, unaelewa? Because alikuwa amelazwa. So tukaendelea tukaongeongea, tukaanza tu kuongeongea. After amekuwa discharged, tukakuwa tu tunaongea.
Babe, kula chakula siku.
Oh, hey, asante. Unaona reason ya venye tumekaa hiyo miaka 5 ni kuniangalia vizuri.
Kwambia ukule.
Ananiambia nikule.
Lakini niko na pilipili.
So from
Pilipili.
So tulipatana naye hiyo 2020. Lakini ilikuwa around mwezi wa 3, but sasa tumekuja kuingia na relationship kuanzia mwezi wa 6.
Sasa mkaingia na relationship, pure relationship.
2020 mwezi wa 6. Hiyo sasa pure relationship. Unajua ni wakati ile corona ilikuwa imekuja kuja hivi, ndio ilikuwa kidogo kidogo ilikuwa inasumbua sumbua.
Mwezi wa 6.
Sasa hiyo 2020 mwezi wa 6 sasa ndio tumekuja tukakuwa kwa ina serious relationship. Ndio tulianzia hapo sasa. Sasa tumekuwa hadi kutoka hiyo time mpaka sasa hivi.
Nani alichokoza mwingine?
Obviously ni mimi man. Ni mimi, ni mimi.
Ni alichokoza.
Ni mimi nichokoza, yeah. Ilibidi nimechokoza. Unajua niliona, okay.
Ni alichokoza wa kwanza?
Ni alichokoza.
Yeah.
Wacha. We.
Nili sacrifice my job. Unajua pia lazima kuwa na ile profession, eh. Hatukubaliwi ati oh, mambo na mapatient, lakini ilibidi nilisema hii ni piti. Hii ni piti, hii ni piti, hii ni piti.
Alisema kama.
Kama mbaya mbaya.
Kwani ni nini hiyo uliona kwa huyu mwanamke mpaka ikakuvuta ukajipata umefall in love na yeye?
Kitu cha kwanza, the way venye huongea, unaelewa? She anakuwa very kind. She's very kind, unaelewa?
A very kind guy.
Very kind kabisa. So and then venye sasa after tumemaliza sasa tumeanza kuengage ile kupatana, like ni mtu anakupatia ideas. Leave alone. Unaona urembo, eh? Unamuona?
Ni karembo?
Ni karembo. Si unacheki?
Unajua ameketi. Ama kwanza anaweza simama hapa ni
Anaweza simama. Ah, babe simama umuone.
Babe.
Sana no,
simama nione.
Babe, hapana, mbona sasa?
simama. No. Muonyeshe mali yangu, muonyeshe. Asioni kama namchocha. Unajua anaweza fikiri namchocha bidhaa.
Sasa utakuwa unaenda ukinionyeshana hivyo.
Ah, si wewe ni wangu. Wewe usiworry, muonyeshe hata yeye.
Nataka aone kwa TV.
I'm proud of her. Ni mali yangu hii bana. Hata nimeitolea mahari, mimi niko sawa sasa hivi. Babe, simama kidogo akuone babe kidogo tu. Ndio hiyo mali bro.
I think hata
Mali yangu ndio hiyo. Mali muoneshe, msimamishe hapo.
ungekuja hapa kwani unajua hata bwanako afurahie.
Angalia, angalia, angalia.
Aya. Yeye umebarikiwa na mali.
Ha?
Eh?
Sasa si unaona venye nakwambia?
Ni trailer.
Ni miguu chini ya maji tunaita miguu 24.
Lakini babe, hiyo si poa.
Ni poa, unajua dunia mzima inakuona pia.
Lakini
Na pia ndio hata ule mwenye ametupea kazi aone watu ambao tumepea pesa ni watu ambao wanahitaji hizo pesa.
Yeah. Enyewe ni ukweli.
Si ndio? Si unaelewa wewe kaka?
Ah.
Yeah.
Sasa nimekwambia ni kindness venye yeye aongea and then unajua ukiongea na mtu yeye ni mtu nipatia idea. Kama saa hii ndio alileta idea. Kuna mahali hapa tu juu. Ni penye sasa wewe sijui kama wewe ni mgeni, kama ungekuwa mgeni huku, kama wewe si mgeni huku unajua tu hapa juu kuna ka certain clinic kadogo kwa hapa. Yeye ndio alileta hiyo idea. Tumeweka ka clinic and tumeweka clinic hapa tu juu.
Aya. Hapa juu.
Hapa hivi.
Hapa tu juu ukipanda hivi tu unaweza pita hapo juu tu utakaona kako hapo.
Kakini kanaitwaje?
Kanaitwa Willis Clinic.
Willis.
Willis Clinic, kako tu hapo.
Okay. One day I will come there.
Wewe utapita hapo tu utaangalia. And then unapita
Ndio mimi wanapitanga sana sana. Kwanza iko niko na mission mingi. Kuna jangili natafuta na anakaa yeye.
Oh, jangili ama mimi ni oh, sawa.
Yeah. Hapana, hapana. Kuna jangili fulani
Eh.
ametusubua sana upande wa Kitengela na anaishi hapa, nilisikia anaishi hapa Mombasa Road.
Oh, okay.
Yeah. Tu tunamtafuta sana.
Karibu nianze kuogopa nione kama ni mimi.
Siogope, Mungu ako na pamoja na sisi.
Oh.
Sasa
Aha.
Mhm.
madam, wakati walikuongelesha, ni nini hiyo ilikuvuta kwake mpaka ukaamua lazima ufollow into that temptation?
Mm. Mm.
Because unajua mwanaume anakujaga in that temptation form.
Mm. Yeah, at first nilikuwa like venye niliendanga, unajua unapatananga na wase, so alini pressure like nipee namba nini, so mimi nikampatia namba though
Nipe tu maji.
sikuwa nafikiria that itakuja to this extent venye tumefika sai.
Tu maji hapo. Yes.
Yeah, venye saa tulikuja tukameet our first date, our second, nikakuja saa like nilikuwa nakuja tu nikimsoma venye yako. Yeah, nikapata ni msee mpoa, msee ako serious.
It's a good guy.
Yeah, mtu yeah.
Yani, so we uliangalia the kindness in him na ukaona is a lovable guy, is a selfless guy.
Yeah. Yeah. And yeah, and very caring.
Si ni kweli? Thank you.
Hata si unaona sahii tumekuja hapa, kama singekuwa caring hatuwezi kuwa hapa, bro.
So wife ni yeye anafanya pale kwa clinic?
As a wife ilibidi nimempeleka kidogo akatrainiwa kidogo, eh. Unajua yeye she's a teacher by profession bedha.
Oh, huyu ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Anafundisha hapa ama anafundisha wapi?
Anafundisha. Kuna shule iko hapa juu.
Okay.
Hapa tu inaitwa Classic.
That's it.
Anafunza hapo. So time kama hii yenye yuko shule ndio ananishikilia hapo clinic kidogo, si unaelewa? Ndio saa hii sasa hawako shule. So time yenye wako shule kuna msichana pia anakuanga hapo ananisaidia. But saa hii sasa wanasaidiana hapo saa hii.
Okay.
Hata saa hii sasa tuko hapa saa hii msichana ndio ako huko.
Ako huko.
Yeah.
That's great.
Ako hapo kwa kazi.
That's nice.
Yeah.
Wenyewe mnaendelea fiti.
Mm.
Na hii relationship yenu mko na katoi?
Katoi kako kamoja.
Or you are just planning?
No.
Yeah, tuko na katoto kamoja.
Katoi kako kamoja.
Mko na ka one child?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yes, that's nice. Kwa ndoa mume, mi niko na wao.
Uko naye?
Wewe
Mm.
Wengi.
mimi ni Father Abraham.
Mm. Tafikia hapo pia sisi.
Najua nataka unakuwa na watoto wengi
Si ndio?
Yeah, pole pole tu.
ndio Mungu anakubariki na mali.
Eh.
Ndio nilisikia pia Mungu anaangalianga watoto
Ni ukweli.
Mm.
Ni ukweli.
ndio akuja kutubariki, kwa sababu unajua sisi tutazeeka, na tukizeeka, si unajua venye mambo itaenda.
Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Ni ukweli.
Sasa at least ukiwa na watoto wengi ni baraka.
Mm.
Na hii relationship yenu, mmekaa kwa hii relationship kwa muda gani?
Muda.
Yaani miaka ngapi sasa mpaka mwanze kutengeneza familia?
It's tuhesabu kutoka 2020.
Unajua tulipatana 2020, tukapendana 2020. Sasa tulianzia 2020 mwezi wa sita.
Kwa sita.
And sasa tuko 2025, eh?
Yeah. Yeah.
Tumekaa baba.
Mmekaa kwa hii.
Tumekaa. Tumekaa.
Tumekaa.
That is 4 years.
Yeah.
That's 4 years. And then hiyo time tulikuwa na pressure. Tulikuwa na pressure.
Ya corona.
Angalieni hao ni hata apart from corona, ya our friends, unaona wameona watu wadogo, hakuna mahali wataenda.
Mm. Yeah.
So ikakuwa tulikuwa na a lot of pressure, kulikuwa na pressure sana even from the parents.
Mm. Pia kwa wazazi.
Wanaona ni kama hii relationship hakuna mahali itasonga because mko young, mko nini.
Mm.
But sisi hatuku hiyo ikutushtua.
Yeah, walikuwa nataka uendelee upate PhD.
Lakini sasa na mimi nimeona kitu mzuri bana.
Unaona kitu ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Siwezi achilia, siwezi achilia.
Mm.
Siwezi achilia.
Yeah, that's nice. Na mimi wacha niseme nimefurahia sana kuwapatana na nyinyi, na at least tunaweza ingia deeper sasa, kwa sababu the aim ya Japan kuungana na Judas Investment ya Kenya ni kwa sababu we need to support the couples, we need to educate the couples.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua pia kuna mtu ambaye saa hii ndio wana date.
Mhm.
Kuna mtu, by the way, saa hii kuna mtu anakatiana pale waone kama watapendana.
Mhm.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli.
At least wanaweza kujua how is marriage. Okay, according to you, has life changed after marriage?
Yeah, life imechange, eh?
After sasa kuoana?
Na imechange na two way. Imechange na negative side na positive side.
Yeah.
On a positive side, mimi naweza kusema ukweli, kama si huyu wife yangu, hata hiyo ka clinic kitu ya kwanza singekuwa nayo.
Yes. Kuwa nayo.
Yeah.
Kitu ya number two, hata singekuwa naitwa papa. Venye nikienda kwa nyumba saa hii nikifungua mlango hivi, mtoto anaitwa daddy, unaona?
Naitagwa daddy.
Mm.
There's a change.
And kumekuwa na change na like unakuwa like unaanza kuwa focus.
As in, hauko ati ile uko kwa hii relationship, uko kwa ile ingine, uko kwa ile ingine, uko kwa sasa unaona the moment umeoa una stick to your partner, unaona?
To your partner.
Yeah.
Una stick to your partner.
Unapata no cheating.
No cheating, no, yani like mambo iko sawa.
Mambo iko swafi swafi.
Because unajua sasa hivi venye niko moto.
Sasa ni kubaya.
Ni kubaya.
Ni kubaya sana.
Ni kubaya sana. Hata si umesikia kuna time yenye US walikuwa wamesema wapatiana usaidizi ya watu wenye so ni kubaya, ni kubaya.
Ya venye ni kubaya. Hata economy wise ni kubaya.
Yeah. Yeah. So hiyo ndo the positive side of it.
Okay.
Negative ni kuna zile hatuwezi, kuna saa zingine tunakwaruzana tu kidogo, lakini ile tu ya kawaida, you know, hakuna straight line inaendanga hivyo, lazima kukue kidogo.
Yeah.
Kuna hiyo kukosana kosana kidogo, hey babe, mbona hujafua nguo, oh nini nini nini, vitu kama hizo sometimes.
Yeah.
Yeah.
That's nice. Na mimi wacha niseme nafurahia kwa sababu nasikia mko na a lot of things ya kushare.
Yeah.
Na naweza taka mniambie nyinyi huko sana ama mnapata kuna siku yenye unaona huyu unasikia kutapika, una feel like you don't love this guy anymore. Have you ever experienced that moment?
Okay, kwa kukosana, wanga tunagwaruzana. But hakuna siku yenye imefikia ati, ni ile tu mnapigana but you still mnamtaka close.
Ushaipigana? Ushaipigana?
Ah, hatujafikia hiyo extent ya kupigana.
Ile kupigana tu na maneno, kupigana tu na tu maneno.
Yeah.
Hamjaipigana ile?
Hatujapigana ati ngumi, no.
Yeah, anani respect sana by the way.
Na kupigana tu na tu maneno kidogo.
Yeah.
So akijamu ye unahuanga una control aje hiyo kujamu?
Yeye akikasirika.
Because kuna certain neighbor nilikuwa nakaa na yeye, a very bullshit man. Alikuwa anapiga bibi kama drama za Haleluya. Kwa nasikia usiku.
So
Wamevurugana.
ni mnaongea like najua kumhandle nikiwa ni mimi niko na makosa. Yeah. Najua like mahali na kenye namwambia mahali namshika at least hiyo mambo.
Unajua ukikuwa na kitu ndio yeye anajua my weakness, unaona?
Yes.
So kuna mahali anajua kama Willy alikuwa anateta. Kimpiga kakisi hivi kidogo, basi. Ametulia. Ama nikimshika mahali fulani ni hivyo.
Yeah.
Ni kweli.
So yeye anajua weakness yangu, anajua.
That's nice. That's nice. That's nice.
Yeah.
Na sasa hebu tuambie one experience mshaipigana kwa maneno. Mlikuwa mmeulizana nini?
Oh, kuna time mimi napenda ball. Sasa kuna time hii nimewatch ball mpaka saa 6.
Yeah.
Kurudi kwa nyumba napata wife amejam. Ameningojea sitting. Umetoka wapi? Niambia no no no.
Yeah, nilikuwa nimekasirika sana.
Amejam hapo. Nataka hata kuni kama anataka kunipiga. Nasema, hey, kwani ni nini leo?
Kwani ni nini leo bwana? Aha.
Umetoka wapi? Nini? Niambia no babe, mimi nilikuwa na watch ball.
Yeah.
Ah, ulikuwa na watch na nikamwambia hata hiyo time kuna sikuwa nimemwambia juu nitoka job.
Hakuwa ameniambia. Hiyo ndio shida. So aliniambia ati simu imezima, sijui nini nini. Nikashangaa kwanza angefika kwanza kwa nyumba aniambie, hiyo tension ya anafikanga hii masaa hajafika bado. Unakuwa na hiyo tension, then vitu mingi zina like ako wapi, nini inaweza kuwa ime happen, unampigia ako mteja, Beshte mwenye unamtafuta kwake, mwenye unajua obviously anaweza kuwa maybe ako na yeye haiko pamoja.
Ako wapi? Kweli.
So nilikuwa nimekasirika vibaya sana.
Yeah, nakumbuka hiyo siku tumevurugana kimaneno.
Yeah.
Kulikuwa kubaya.
Yeah.
Kulikuwa kubaya, but nilimwelezea nikamwambia nitoka job, simu hakukuwa na stima, nimeenda ball. Hata tulikuwa tuna watch na kuzo yake, kuna kuzo yake pia anapenda ball. So nikamwambia babe, kama uamini unaweza tu pikia kuzo yako.
Na akapigia.
Tumekuwa na yeye na alitulia kupiga yeye.
Oh, alitulia.
Na kuna hata kama alikuwa na hasira kuna venye ananiamini pia. So alitulia akaniambia, oh, kama ni ukweli ni sawa.
Yes.
Sawa, tukumpigia.
That's nice.
Yeah.
Okay. Nafurahia sana kwa sababu nasikia mnapendana zaidi. Nataka niwapee hii nafasi. At least dunia mzima iweze kuona ni kweli mnapendana na si mchezo. Hata mkiweza hata kachumu mnaweza peana kama ni kweli
Eh.
Kaka, hii ni mali yangu hii.
mnapendana.
Hii ni mali yangu bro hii.
Eh.
Si ndio? Yeah, so nikuache kidogo.
Hii ni mali yangu hii.
Baby, ita mtu wa maji ya nini?
Oh.
Aoge mikono.
Yeah.
Mimi hadi.
Umeshiba?
Warembo wanakuanga hivyo.
Yeah, that is inaeleweka.
Unajua pia nimempigia, maybe hata alikuwa amekula lunch.
Kuja na tumaji. Do.
Maybe amekuwa unajua hao wanajua kujiset. Maybe alikuwa amejiset mahali then mimi namuita hapa.
Eh.
Naona.
Yes.
Maji ya mikono tafadhali.
Amenitoa kwa kazi.
Hata kuna vile nimesikia hiyo chakula ni baridi sana.
Unajua hao watu mambo yao, si unaelewa hao watu.
But ni tamu sana.
Uzuri sasa nao ni very delicious.
Yeah, that's nice.
Mtamu.
Yeah, so
Sijui nikuondoke.
Ah, mimi? Hawa.
Mm.
Wacha nikuje ninawe tu hapo.
Hata unaweza kuja. Yeah. Thank you, thank you.
Ah, mimi niko sawa.
Hey, utu tuviti ni tudogo. Tapita.
Kidogo vizuri. Sasa mimi nafanya hivi.
Yeah.
Mimi naweza taka niwache kidogo hapa. Niwache kidogo niweze kupeana maneno matamu, mwambie venye unasikianga mkiwa na yeye.
Yeah.
Na hata umwimbie kawimbo.
Okay.
Mimi nisonge pale kidogo, mkishamaliza
Kama
Eh.
niite.
Mm.
Si ndio?
Sasa hapo kwa kawimbo nayo.
Hata kama ni yeye atakuibia yeye.
Basi hata ongea naye, hata namwambia hivyo kila time
Hi.
Madam, unaona, ni poa umwambie maneno matamu ndio ajue anapendwa, unaona?
aniimbie.
Mm, yeah.
Na wewe umwambie maneno matamu. Kama wewe you are not a good artist, eh?
Mm.
Itabidi tu nikubali.
Ah, unaweza.
Yes, director unasema tuondoe nini? Hizi. Hii.
Eh.
Oh, anasema usonga songe, unajua?
Oh.
Nilikwambia ule mtu hata ukimuona akiketi pale anajionea kile kitu.
Ni watu. Oh. Siku aware. Nilikuwa nimesahau.
Wacha niwache kidogo mwambie maneno matamu, si ndio?
Mimi sina shida hapo. Unajua sasa tulikuwa leo tumesema leo ni siku yetu.
Na mpeane kachumu watu wafurahie bwana.
Hata. Unajua hii
Eh.
At least watu waone mna furaha kama kahari.
ni mali yangu. Hii ni mali yangu.
Thank you.
Ama unajua mnaweza kuwa ama mnataka nikuje nimwagia. Unajua mnaweza kuwa mniamini bana.
Unaweza kuja hata hapa. Siku saa 6 kujeni hapa.
Kuja beba hata nikuagia hapa ndo.
Mwambie maneno matamu hapa.
Unajua hao watu waniamini kama hii mali ni yangu bana. Ha?
Hawaamini.
Waamini.
Mm.
Hata hey, uko aje?
Poa.
Hii mali ni yangu bro.
Piga ka 360 bwana.
Ah, kwa nyumba, babe.
At least, babe, no, kidogo tu.
Ah, kwa nyumba.
Hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anakuona.
Hapana.
Hakuna mtu anakuona. Hebu mwana.
Babe, unajua nakuanga shy.
No. Zunguka tu kidogo yani like watu so fanya hivi, hakuna mtu anakuona.
Hapana babe.
So unaona aje eh?
Mm.
Hii mali ni yangu.
Hali yako hii.
Sasa sisi tuko hapa tunatulia tulia tu kidogo.
That's nice.
I love us.
Sasa umemwambia maneno matamu kweli? Sasa mwambie maneno matamu.
Ndio mimi nataka nikae chini hapa nimuelezee. Nataka kumuelezea, nataka kumpigia historia yangu.
Mm.
Mpe nini?
So babe, mchana na huyu jamaa kwanza.
Mm.
Yeye ajui mimi nakupenda, unaelewa?
Mm.
I love you. So tukiona namuonesha ile kitu mimi na huu, unaelewa?
Yeah.
Na huu ni kitu mzuri, unaona?
Mm.
So I love you, unaona?
Na vitu.
Usiwahi ni cheat, usiwahi niacha, si ndio?
Mm, obvious hizi.
Ha? Unaona?
Mm.
So tukitoka hapo unataka twende wapi?
Mm.
Tukitoka tu hapo unataka twende wapi? Nataka nikupeleke wapi?
Mm.
Kwa unajua nimekwambia leo ni weekend.
Mm.
Leo ni weekend.
Mm.
Sawa, sawa day, sawa day. Sawa day.
Unataka kunipeleka wapi? Babe, unajua kuna nini ulikuwa umeniambia unaenda kunipeleka na hujanipeleka.
Wapi? Unajua ni vitu mingi nakwambianga. Sasa niambie ni gani? Nikumbushe. Unajua niko na vitu mingi babe. Sasa sometimes hata najipata nimesahau. So yeah.
Mm.
Nikumbushe, nilikuwa nimekwambia nikupeleke wapi?
Babe, kumbuki.
Babe, haki ya Mungu, anything like akili yangu iko na vitu mingi.
Ai.
Nikumbushe. Wallahi, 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 wallahi. Sikuchochi, sikuchochi, sikuchochi.
Oh, mimi aki unaweza sahau aje?
Sikuchochi, sikuchochi bidhaa, sikuchochi. Nikumbushe tu. Niko na vitu. Yeah, babe, si unajua? Nikumbushe. Lazima nita make sure tumeenda hapo hivyo.
Sawa, utanipeleka. Twende tao.
Oh, ile base yetu pale Tawe.
Mm.
Okay, unataka tuende leo?
Si umeniambia leo?
Okay.
Mm.
Because I love you, nitakupeleka. Sawa.
Sawa.
Nitakupeleka. Sitaki kukuangusha, si nimekwambia.
Mm.
Sitaki na sitawahi. Sitawahi, siwezi na siwezi penda.
Mm.
So lazima nitakupeleka hapo hivyo. Sasa na utaniwekea nini mzuri bidhaa?
Mm.
Nini utanipatia mzuri? Utaniwekea nini mzuri?
Nakupikia.
Ah, ile food napenda ya.
Mnapendana sana bwana. Nimeona mnapendana.
Hapa tu ni pole pole.
Yes.
Unajua hao watu tuliambiwa ni lazima tuwapende.
Ni kweli. Na niwaulize, 10 years to come, unaona kama mnaweza kuwa wapi pamoja? Yaani miaka 10 ambayo inayokuja. Unaona kama mnaweza kuwa mmefanya, kwa sababu nimesikia you have gone a miles, eh?
Tumesonga.
Yaani miaka 4 mshaweka ka clinic, ka chemist. Congratulations to you guys. A Dr.
Bado tunashukuru.
nani?
Mimi ni Willy, Dr. Willy.
Dr. Wilson. 10 years to come, unaona kama mtakuwa mmeenda so far wapi?
Yeah. 10 years. Kuna plan tulikuwa nayo. Si nimekwambia wife ni atakuanga ni mwalimu.
Yes.
So ni mwalimu by profession.
Wife ni mwalimu. Yes.
And tulikuwa na plan tunataka kuanzisha kashule yetu.
Okay. Oh, shule.
Kashule.
Yeah.
Sasa hiyo ndio program yenye tuko nayo saa hii. Because unajua niko na clinic na yeye pia anataka akuwe na at least na clinic.
Na ka clinic.
At least kila mtu akuwe kuna venye ame specialize kwa field yake, unaona?
Yes.
Yeah.
Sasa yeye akikuwa shule, mimi niko kwa daktari na we.
Mm.
So maybe in the next 10 years nataka at least tukuwe tumeanzisha shule na imesonga songa.
Yaani unataka mkuwe na kashule na kakue kameenda.
Tunataka tukuwe na kashule na kakuwe
Yeah.
Wow, that's nice.
kamesonga, then kama tuta bado, then tuta upgrade hata ka clinic pia tukasongesha songesha kakkuwe
Mm.
That's great, man.
kakubwa.
Yeah.
That's great. Wow. Congratulations to you guys. At least mwalimu akuwe na shule yake.
Mwalimu akuwe na shule yake, niko na mali na mimi pia.
Na ikuwe registered to.
Mm.
Kila kitu, kila kitu.
Yeah, that's great.
Yeah.
Yeah, mi nimeshukuru sana to have a meeting with you guys.
Yeah.
Na nasema mbarikiwe kwa sababu si watu wengi hukubali tuwafanyie interview.
Kwanza kweli kwanza saa zile mko na your huko kwetu tunaita my kindos.
Yeah. Mm.
Mtu wako.
Yeah, nikitaka pia muweze kutuambia apart from hii sasa nimeona mlikuwa mnajibamba. Madam pole. Naona kasoda kameleta ujinga.
Oh.
Mm.
Mpe hiyo amalizie.
Hiyo.
Mm.
Nampatia, unajua ni huyu ni mtu wangu, ni mtu wangu.
Hii imeharibiwa na nini?
Ina inzi. Mm. Bado iko nayo.
Bado iko nayo, si mwage hapo.
Mm.
Usiogope, hizi vitu ndizo zitatukula wakati tutaenda.
Tutaenda kwa nini?
Enyewe ni ukweli, ni ukweli. Pia zenyewe
Zitatukula tu one day. Sometimes unakaa nazo.
Yeah.
Yeah, but anyway, kama ni chafu ni chafu, ni kweli.
Yeah.
Okay, you guys najua kwa hii relationship ya miaka 4 hamwezi kosa some challenge mmepitia pamoja.
Mm.
Can you share with us some of the challenge mmeweza kupitia na ndio at least muweze kufurahia na ndio tuweze kuisha.
Yeah, challenge wanga hazikosi.
Challenge kama gani?
Challenges ni mob, lakini we still conquer. Like, najua hakuna siku yenye kutawahi kuwa this, lazima kukuwe na some
Oh, kuna ile kupanda, kushuka, kwenda flat.
kushuka. Yeah. Hakuna siku mtaenda, ukiona mkienda hivi au hamko sawa.
That's true kwa sababu you know one thing, eh?
Yeah.
Even a road, ile barabara
Yeah.
Mm.
ya haiendangi straight.
Yeah.
Na si ati serikali haiwezi ikaunda iende straight.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu lazima kwenda kuna kuwa hivi ndio pia una measure your experience ya driving, right?
Mm. Yeah. Yes.
Ni ukweli, ni ukweli.
So pia hiyo haiko sana.
Mm.
Challenge kama zipi mnapatana nazo kwa hii relationship?
Ile, okay, sasa challenge yenye okay, wacha nitasema kuna zenye tushaipitia na tukazikonga na zenye ziko. So kwanza nitasema zenye kwanza tushaipitia.
Yes.
The moment like tulianza kuoana, wazazi wa mrembo hawakuwa wanataka hiyo idea. So kulikuwa na lot of pressure. Hey, piga simu, rudi nyumbani, nini tutakukujia, unaelewa eh?
Okay.
Yeah.
So the moment like kuna those hiyo pressure from the parent, ikakuwa like iko na shida kidogo, unaelewa?
True.
Ikakuwa ni shida because each and every time hakuna time tuko na ile hatuna amani because wazazi huko wanamtaka, wanasema hapana, tukubali mtoto wetu aende, sijui nini.
Yeah. Mm.
Mumeoana tu the traditionally, tunataka kama ni mrembo wetu mpeleke kanisani, unaelewa?
Kimang'ende.
Mm.
So hiyo challenge ikakuja ikapita.
And then
How did you cope with it?
Tulicope with it na juu unajua mimi nilimwelezea, nilimwambia wazazi washatengeneza life yao.
Yes.
So it's upon us tutengeneze yetu because wao wako na yao.
Yeah. Kweli. Yeah.
So hawata tu pressure because sisi ndio tunajua mahali sisi ndio tunajua mahali tunaenda. So sisi tuli stick together, tukasema hizi ni relationship yangu na yeye, si yetu na wazazi.
Yeah.
So hiyo kitu ndio ilitusaidia. And then the good thing with her, alielewa na tukastick na tukasema sawa, hatutakuwa pressurized na wazazi kabisa. Hiyo tukakuwa like hata tukasolve, akawaambia sasa mimi niko ready na nimeamua kuoleka,
Na mkasolve. Yes.
achaneni na bwana ya achaneni na mama.
Bwana.
So hapo at least ikakuwa sasa pressure
Ikakuwa yani yeah.
That's nice. That's
Ya venye nilipata mtoto like sa hapo ndo sasa wali
Wakakuwa sasa pia wameona sasa though
yeah. Sasa isha waka accept.
hiyo time pia venye kulikuwa na hiyo ball sometimes ilikuwa na complication, anagonjeka gonjeka, hiyo kwenda hospitali leo. So hiyo time ya ball kulikuwa na utu tu challenge tu, unajua kuna shida shida kidogo zilikuwa kugonjeka gonjeka, ndio hivyo hospitali.
Yeah.
So hiyo ni ilikuwa pia challenge nyingine, hiyo ni challenge.
Yes.
Now challenge yenye sahi tuna face ni siwezi sema ni challenge kubwa sana, ni challenge tu kidogo because tunajaribu kubalance the relationship na the profession. Si nimekwambia ni mwalimu, so sometimes hizi ma profession zetu unaweza pigwa transfer and then mnakuwa mko far kidogo.
Yes.
Mimi daktari, si lazima nifanye kazi hapa,
Okay.
Yeah, anaendanga.
so unapata like naenda naambiwa like saa zile hata ndio nimefika kwa nyumba, ndio nimewekewa chakula hivi, napigiwa simu, kuna patients rudi, unaelewa?
Yeah.
So kuna kwa na hiyo kuna wako tu ka challenge hizo, naweza sema tu ni minor minor, hiyo ni minor, hizo ndio tu zile challenge maybe zinatupitia tu kidogo kidogo, lakini tunajua venye tu tunazikope na zenyewe
Kweli.
So yeah, we just cope with them.
tu.
Yes. That's great. Na nashukuru sana for that time ya kunieleza some of the challenge. Na pia mimi nasema hazikosangi kamwe. Ningetaka pia muweze kuniambia sahi tukiangalia in today's life, ukiangalia serikali ya Kenya venye nasema, unapata most of the time watu wanauana sana. Na when the government do some investigation, unasikia wenye wanauana sana ni wale walikuwa wanapendana sana ama wale walikuwa wanachukiana sana.
Yeah.
Lakini mostly tukiangalia the 80% ya wale ni wale wanapenda.
Ni wale wanapendana sana.
Yani unapata hao watu kuna time walikuwa either wanajifunika blanketi moja, walikuwa na enjoy pamoja, but inafika time unapata mtu amedunga mtu kisu na hiyo story inaisha hivi. Can you tell us why do you think these things are happening right now?
Oh, ile kitu moja yenye ina make hizi vitu zi happen ni kitu ya kwanza ni trust.
Trust.
Trust. Kwa sababu unapata mimi nimetrust my wife na yeye amenitrust, but pale katikati kunakuwa na ananipata maybe kama namcheat ama kuna vitu nafanya behind a back, unaelewa?
Yes. Yes.
So hizo ndio zina make zina pressure ile trust yeye mwenyewe alikuwa amenipea, anajipata ashafanya kitu mbaya because huyo mtu alikuwa amenipenda zaidi.
Yes. Kitu baya.
So hiyo ndio shida yenye imekuwa, because ukiangalia wengi ni watu wenye wamekuwa in a relationship na wamekuwa lovers, wamekuwa in a relationship. So hiyo ndio unapata hiyo kutrust issue ndio inaleta shida. Hiyo ndio imeleta shida kwa hizo vitu zote.
Trust issues. What about you,
Yeah.
Yeah, trust issue.
madam? Why do you think most of the time watu wa wale wanakatana vichwa, wanauana ni wale walikuwa wanapendana sana?
Okay. Ni venye tu amesema about trust.
Trust.
Yeah. Na bado okay. Misunderstandings. Unaweza pata like kuna like ama kufanya, kuna vitu zenye unaweza fanya msee mtu like ikuwa imekuumiza, imekukwaza, but kwangu mi husema okay, mi kwangu husema mambo na it's about venye mnajicontrol, like venye mkikosana, venye mna solve issues zenu hadi unajua, cause okay, tumekwazana for now, si ndio?
Ni kweli.
Amekuja juu, nimekuja juu, si ndio? Okay, ako na anger issues, maybe niko na anger issues.
Unapata ina lead to something bad, but cause hao wasee hata wakifanya hivyo unapatanga wanaanza kuregret, si ndio? Like singefanya hivyo, sijui nini nini, ni anger, sijui what. Yeah.
Okay.
So venye ana try, sisi hiyo time tumekuwa bado na issue. Kuna kuwezi kosa issue.
Yes.
But what we do, tushaisema no one is perfect.
Yeah.
So the moment like yeye nimemkwaza, first ana relax, unaelewa?
No one is.
Then akuja kwangu akawa amerelax, because the moment like mimi nimemkosea ama amenikosea and then na hey, mbona mbona, hey, mbona mbona, hiyo ndio ina ukikuwa ukiona makosa kuja kwangu nielezee, niambie you did this and this and this.
Yeah.
Yeah, naambia okay, nimefaa.
Umefanya.
Okay, solution ni gani? Solution ni this and this and this. Unaona, hiyo sasa ndio inatusaidianga at least hakunanga hizo maisha mingi because mimi namuelewa, ananielewa.
Yeah. Ama nikiwa nimekasirika natoka kwanza, natoka naenda kwa duka, naenda mahali na hapo ukirudi unaenda, unajua unaenda ukifikiria, ukirudi unarudi ukiwa relaxed, na sasa mnaweza kuongea, unaona?
That's nice. Ni kweli. Ukiwa relax.
Yeah.
Na mnaweza kusolve that issue.
Na mnaweza kusolve hizo issues.
Yeah.
That's great.
Yeah.
Unajua hiyo ni kitu ya maana sana.
Yeah.
Let me end this discussion of the interview, na nikitaka niweze kuwauliza swali la mwisho ambao nataka tuingie kwa challenge. Na si kwa ubaya, but ni poa kusema ukweli because the truth will always set you free. Is that true?
Yeah.
If I may ask, have you ever cheated your partner?
Mimi
Mbona unacheka?
juu ni kitu even sikuwa naweza fikiria. Sijawahi na sioni kama naweza, siwezi even once.
Even once.
Sijawahi na sioni nikiwahi fanya hivyo because ananitosheleza kwa kila kitu.
Okay. Kila kitu.
Ah, mi niko sawa.
What about you, madam? Have you ever cheated your partner?
Hapana, sijaifikia hapo.
Hujawahi mcheat? Okay, mi nataka nifanye challenge. Ulisema niweke nani pesa?
Ah, madam ndio unamwekea yeye.
Okay.
Mimi unajua zikipitia kwangu itakuwa mambo ingine. Si unajua yeye kwanza before tuanze kuongea alikuwa ameleta shida.
Yes. Okay, that's nice.
Yes. Yeah.
Thank you, thank you, thank you. Niweke namba ya simu hapa. Hapo kwa M-Pesa, niweke namba ya simu. Ndio niweze kukutumia pesa. Najua kuna kitu ya maana kama hiyo.
Hakuna, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri.
Jina italeta nani?
Italeta Jane.
Jane. Jane. Okay, before niweke pin code, nataka tufanye ka challenge kwa sababu nimesikia mmesema hujawahi cheat na yeye hajawahi cheat.
Mimi sijai cheat.
Na nataka tufanye this challenge. Nipate ya kwamba yeye hajawahi kucheat na nipate wewe hujawahi mcheat. Guess what? Mimi nawapea 10K na niwalipie hii. Ilikuwa how much? Hii yenye mlikuwa mnakula.
Yeah. Yeah, ilikuwa 1050.
1050.
Ah, ilikuwa 1050.
Nitaongeza ikuwe 1150. See, that's okay?
Sawa.
Is that okay, mami? Is that okay? Sawa. So nataka mnisaidie na simu zenu ndio tuweze kufanya challenge. Na nikipata kuna mmoja ana cheat, mimi siwapei pesa.
Aya.
Should we do a challenge, bro?
Ah, mi sina shida. Sina shida, mi sina.
Challenge, challenge.
Hapana.
Kataa challenge.
Babe, mbona unakataa challenge babe?
Hebu ujiguza simu yangu, si ndio? Mi sijaiguza simu yako. Mbona sahii tuanze kuangalia vitu?
Kwani si no. Si nikuguza tu na si unampatia tu anaangalia. Si ati ni issue kubwa. Si nikumpatia tu.
Wewe ushaiangalia?
Ah,
Mbona hujai niitisha simu yangu uangalie?
mimi sijai kupatia. Mimi sina haja nayo, lakini sasa si tuangalie saa hii.
Hapana.
Mbona unakataa nayo?
Hii ni privacy yangu.
Si privacy saa hii.
And you know well, simu inakuanga privacy ya mtu.
Saa hii sasa no. Babe, si tuna kwani wacha nikuulize swali babe.
Hapana.
Unaweza nini?
Babe, hakuna kitu mimi unaniconvince.
No.
Hakuna.
Bro. Bro, hapa kuna shida, hapa kuna shida.
Hakuna kitu unani.
Mimi nataka uchukue hii simu.
Kuna shida gani?
Ah, no. Mpatie simu babe. Mpatie simu.
Sasa nampatia simu yangu ya nini babe?
Niitishe simu kwa upole, bro.
Nampatia.
Kwani wewe unitrust?
Ah, nataka na kutrust, na kutrust, na kutrust, lakini sasa mpatie tu simu aone.
Umesema kuna shida, kwani wewe unitrust?
Si ni kuangalia tu, hakuna asi ati kuna issue mingi.
Mbona ingia kwa privacy yangu ya simu?
Si privacy.
Wewe mbona uguzangi simu yangu kujangi hata hujui password, si ndio?
Si story na nijue password mimi, lakini tu anataka kuangalia kwani kuna shida gani? Ama kuna ni cheat?
Hakuna, mimi sikucheat.
Okay, kama hunicheat basi umpatie. Kwani kuna shida gani? It's simple tu.
Hapana babe.
Hata angekuwa sahi, si angekuwa hata sahi ashamaliza.
Sasa mtu anatoka aje ni huko kwa njia anakuja kwanza kushika masimu za watu akiangalianga privacy.
Mpatie tu aone. Kuangalia.
Hapana.
Mimi nitampatia yangu. Mpatie tuangalie.
Hapana.
Bro, nichukue mimi unajua.
Ukifanya hivyo mimi nitaenda.
Imagine sasa hii pesa yote itapotea hivi.
Ai.
Babe, na babe, leta tu nini?
Hapana.
Leta tu tuangalie.
Hapana, mimi simu yangu iguzi.
Babe, nipatie.
Hapana, mbona sasa?
Kuja nikwambie. Fanya hivi. Do you love me? Unanipenda?
Yeah.
Ah, basi nisaidie na simu basi. Kama unanipenda nisaidie na simu. Nimpatie tu, ni kitu kidogo tu anaangalia.
Sasa tufanye challenge nyingine. Mbona ya simu?
Ah, mbona? Ai.
Mbona ya simu peke yake? Simu yangu ishikwi.
Okay. Nichukue ama babe, ekelea tu simu hapa roho safi. Hata tungekuwa sasa tushaekewa do na tumeenda.
Mbona sasa ianze kuingia kwa ma privacy?
No, si kuingia kwa ma privacy.
Si unani trust?
Ni kitu na kutrust, lakini nataka tu aangalie tu kitu kidogo.
Must you prove kwa watu wengine you try ati
Si kwa watu, kwani tuko watu na ni yetu hapa peke yake. Si ni kuangalia tu. Hata hajasema anaangalia nini. Na ameitisha tu simu. Hakuna kitu ni kuitisha tu simu. Mpatie tu babe, angalie. Babe, 1150 itaenda tu hivi. For real. Mpatie tu, mpatie tu, mpatie tu.
Leta yako kwanza.
Ah, mimi yangu kwa hapa kwa gari, lakini bado niko na ingine saa hii.
Eh. Leta yenye uko nayo kwanza.
Kwanza yangu ndio hii nimepeana.
Hii ndio yako sasa.
Eh, hiyo sasa ndio yangu hiyo.
Hiyo ingine iko wapi? Endea zote.
Ndio zote.
Eh, gari ndio ile nimeona umepaki pale.
Eh, acha nichukue hiyo ingine.
Okay, sawa, chukua basi. Eh. Madam, kwani kuna shida?
Kuna shida.
Kwani kuna shida? Eh?
Hapana, hakuna shida.
Kama kuna shida unajua unaweza toa za macho.
Hmm?
Na unaweza toa za macho kama kuna shida.
Hakuna shida.
Na mbona unakataa tuangalie simu?
Hmm? Hapana, si unajua simu inakuanga privacy ya mtu.
Eh, but unajua acha inaweza kuwa maybe una cheat na hutaki kujulikana.
Sasa mbona tufikie hapo?
Unajua ni poa kuongea ukweli.
Mi si cheat.
So you're not cheating.
Ah, si cheat. Yeah.
Okay. Si unipe simu basi.
Sasa kwa nini kama yeye ingiangi kwa simu yangu sasa mbona sasa mtake kushika simu yangu? Si mngetupea challenge ingine, si ya simu.
Ah, Bazenga.
Yeah.
Ingia hapo.
Umepeana?
Ah, japeana bado.
Babe, nawe peana.
Kurudisha mic.
Baby peana tu.
Leta hiyo simu ingine. Oh, that's nice. Aha.
Babe, ndio hiyo yangu sasa nimepeana. Peana tu hapo hivi. Ndio hizi zangu sasa ziko hapo hivyo.
Sasa babe, busy gani sasa umeanza?
Ampatie tu babe. Sasa tungekuwa tushamaliza then tusi tunatoka. Si tunatoka babe tunaenda. Si unajua vile promise nilikuwa nimekuambia mahali tunaenda. Si unacheki masaa inaisha. Mpatie tu angalie. Ama unipe nimpe. Yeah. Nipe nimpe. Hata tu nimpe. Sawa. Hey, ndio hii bro.
Ah, thank you. Finally amekubali.
Hao watu wanakuanga tu hivyo, lazima wamekubalingi tu hivi hivi.
That's nice.
Yeah man.
Okay, nitaanza na simu yako. Na hii ni kama hujaweka kitu hapo bro.
Hai, simekwambia hii ni kanakuanga kabaka hapa.
Naitumiangi hiyo.
Hiyo.
Huyo amekusifu aje hapa madam?
Amenisave life.
Hapa hujui.
Anajua, anajua.
Pata rauda yenye umeweka ni Airtel. Co-op Bank. We, you have deposited 100,000 bro. Kwani uko na doa aje?
Yeah. Ni pole pole tu.
100,000 na hii nini bwana?
Ni kujaribu tu, ni kujaribu pole pole.
Wezi madhe ni
Madhe ni mama.
your mom. Okay. That's nice. Hii haiwezi kuwa na maneno mingi. Acha niifunge. Weke password hapa Bazenga. Jua ni poa at least.
Yeah. Sawa.
Sawa hiyo yangu.
Nataka pia niwakishe anti-delete code. Yes, sasa taniangalia hapa. Umemsave aje madam?
Mm.
Amekusave aje hapa ama hujui?
Ni save wifi.
Aya, ni yeye huyu. Mlikuwa mshaongea naye.
Ndio huyo, ndio eh.
Who is agent?
Ah, huyo ni caretaker huyo. Huyo ni caretaker.
Okay.
Mm.
Great. Nani umeandika Jane?
Jane. Eh,
Yeye ni sister yake.
Naona hapa mpaka anakwambia bro, leo niletee juice.
Ya huyo ni sizi ya mia.
Oh, anakaa kwako?
Hatukai mbali, hatukai mbali. Tuko tu.
Oh, anakaa kwako.
Akai kwangu specifically, ndio hapa tunakaa na wife na boch na mtoi, lakini yeye anakaa tu, tuko area tu moja, tuko area moja.
Okay. Anapenda kukuita majina kama gani madam? Wakati mnaongea na yeye.
Kuita mimi babe kuniita ama nani?
Mm.
Unapenda kumuita majina kama gani?
Oh,
Ama pia anapenda kukuita majina kama gani? Ndio lazima tuangalie vizuri.
napenda kuniita mami, wife.
Mami.
Ama mama pia.
And
Mm.
Hivi namwacha tingi.
Mm.
Unapenda kuchati hivi walai.
Lazima jua tuko Joyce.
Nani umeandika Joyce bro?
Huyo ni client huyo.
Mtu umesave hapa Joyce.
Huyo ni client huyo.
Naona nakwambia mtoto bado anatapika eh?
Huyo ni client huyo.
Kamwambia there is no problem.
Mhm.
Mlete kesho tumpime.
Yeah.
Ama unaweza mleta saa hii ndio tumwangalie.
Huyo ni client.
Kamuuliza Winifred hayuko, akwambia hajafungua hosi.
Yeah.
Let me call her kwa sababu ni late hours, okay. Oh, ni late hours eh?
Mm-hmm.
That's nice. Si ndio?
Mm.
Kuna message nyingine pia naona hapa, sijui who is this. Acha tujaribu tuone who is this. Who is Jennifer?
Jennifer. Jennifer huyo ni mwenye
Hebu niangalie Jennifer. Nasema nini?
huyo Jennifer anakuanga ni mwenye kuja kutufulia nguo.
Nasema ulisahau na key.
Huyo sasa ni mwenye huyo ni mwenye kuja kutufulia. Unajua sometimes tunakuanga busy. So unapata sometimes yeye ndiye anakuja anatufulia sometimes.
Acha niweke anti-delete code isikue.
Sasa yeah.
Nasema mambo ya key kwake. Mwingine inaweza kuwa ulisahau kwake. Ama ni aje madam?
Ah.
Just crazy nowadays, no one to believe.
Hmm? Mm.
No one to trust. Bro.
Jama.
Kuna haja ya kukuwekelea.
Mm.
Kuna kitu naona hapo madam. Do you have some doubt?
Anashindanga na hii simu hata.
Niweke password. Niweke password yako sasa.
So naangalia nini hapa? Niyo.
Anaangalia tu kama visini venye tu ameangalia tu yangu kidogo kidogo, ya shamaliza.
Uko na usoro mbaya.
Na uiangalie sana usiendelee.
Eh, kwani unataka vipi, kwani kuna kitu una oh.
Kuna usoro mbaya.
Ya naona anaweza anza kudelete delete.
Tuangalie, ndio ni poa kuangalia in deep in deep.
Ndipo angalia uone.
Nasikia media.
Hiyo unaangalia.
Angalia tu. Kwani kuna kitu mbaya?
Eh, hakuna kitu mbaya lakini kuna usoro.
Oh, ah.
Umesave aje your husband?
Nimemsave hali.
Just a minute. If I may ask, I have a question, madam. Nani umeandika Jane Queen?
Ni sister yake.
Au ni sister yake? Nipe namba, nipe mic yangu. Bendera.
Yeah.
Kama kidogo.
Sasa kwani mnaenda wapi?
Ah, si nimeitwa na bro, acha nikwam.
My brother,
Yeah.
do you love your wife?
Kabisa nampenda sana.
Uko sure?
Kabisa kabisa.
Kuna message nimeona. Hii picha ni ya sister yako.
Yeah, huyu ni sister yangu huyo.
Why do people do this?
What?
Kuna message iko hapa. Anamwambia aki babe, siuamuke, nataka kukam.
Ai, sister yangu.
Kamwambia siuamuke, nataka kukam. Wacha tuangalie namba 0716. Is that your sister number?
Hebu ni confirm 07. Hebu ni
16. Is that your sister number?
Yeah.
602.
602.
Ni yake.
Ndio yake ndio hii. Unaona hapa inatokelezea.
Akamwambia siuamuke, nataka kukam.
Yeah.
Kamwambia huwa unajua jana babe ulifanya ni squirt.
Ai. Wa.
Wa, unajua jana ulifanya ni squirt.
My wife.
I can't imagine to have it more. Hata bwanangu kigeugeu hajawahi nifikisha hiyo kiwango.
Ai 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 ai. Man,
Kamwambia I told you, si lazima dick ndio survive. Even one hot finger inatosha. Si uliona I planned na hata bro yangu hajui mpaka bwanangu sahi ako wapi. Si nilimsingizia na akafungwa miaka 10 jela. And I take everything sahi ina belong to be mine.
ni ukweli. Ai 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 ai.
Kamwambia hata wewe ni umechelewa. I hate that brother because sio brother yangu real, ni step brother. Na unaona venye ako na mali, why don't we plan hata tu msingizie na nitakuonyesha huyo askari mwenye alifunga bwanangu.
Ai ai ai. Man, namaanisha my wife ana cheat na my sis.
Yes. Kamwambia don't worry dear, I know you have the plans, but mimi sahi hata nasikia amenichosha. Kwanza hii kara yake ya black, mimi I need white men.
Ai.
Akamwambia not more, I'm here enough for you baby. Jua venye huyu jamaa ataenda ndani. Akamwambia nichoreshe. Akamwambia ndio maana nakwambia uamuke so that we can plan all this. The way nilikufanya jana mpaka ukasquit.
Ai.
I haven't ever have such a cute girl like you. Then hata mashuka za kitanda ndio nataka kuzitoa ije zikauke.
Ai ai. Kai, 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 kai.
Haya.
My own sister na bibi yangu.
Naona venye nasema. Kamwambia don't mind, Na wakileta ujinga, unaona ile kanisa tulikuwa na akileta ujinga, unaona ile kanisa tulikuwa tunaenda, si unakumbuka I sacrificed my husband brother na akaenda hivyo. Even this fella we gonna sacrifice him too, but juu ya maadhe nyumbani kuleta kelele siwezi taka.
Wa.
Let's just fix. Si uko na mtoi kadota, si uko na mtoi kadota, why don't you, ati kwa nini, why don't you finger the daughter then useme ni yeye alikuwa anamrape?
Mtoto wangu anisingizie. Huyo tunaachana naye saa hii.
Tulia, tulia, tumalize kusoma message. Akamwambia wa, na nikiingiza kidole yangu kwa mtoto haitajulikana. Akamwambia sometimes you have to play it hard time, wakati wenye amekukura, then you take some sperms na kidole uweke kwa mtoto, then upige duru, maneiba wakuje.
Ai, bro.
Tulia. Kamwambia I will do it today because mimi hata saa hii I managed to change his job license, saa hii inasoma jina yangu.
Hey.
I managed also to change the plot yenye alinunua, saa hii inasoma jina yangu. Akamwambia wa, that's great, lakini hii fala kwa sababu ni mtu amesoma hata kukuliko ama kuniliko, anaweza kugeuka. The best thing ni ende jela, we nice ourselves and marry each other, tuende tukaange Mombasa, tuishi kuoga na maji ya chumvi.
Hey.
Do you have a car, bro?
Bro.
Mpaka imechenjiwa jina yako.
Bro, imechenjiwa.
Si ndio? Si umeona ndio hii message ama naongea zangu?
Kai. Ah, nimeona. You mean
Kamwambia don't worry, my husband saa hii anaozea jela na miaka 8 ikiisha, akikuja juu, akikuja I will make sure I poison him na aende, but for now wacha atesekee ndani.
bro,
We, my God.
unamaanisha my wife wananicheat na my sis. My own sis.
Hiyo message bro, ama utapiga uconfirm?
Wow. Wow. Siamini macho yangu bro. Hata sitaki hiyo simu kuiona.
Mambo iko namna hiyo.
Sitaki kuiona hiyo simu.
Sasa kwa nini amekufanyia hivi? Kwani ulimkosea na nini bwana? Mpaka anachange vitu zako.
Bro. Huyu madam hakuna kitu sijampea.
Even your license imechenjiwa za kazi zinasoma jina yake.
Mpaka license zangu.
Kwani uangalia
Mpaka hata kalandi. Si ati siangalii bro. Unajua
mpaka plot na gari zimechenjiwa zinasoma jina yake.
plot.
Why? Jesus.
Haya hapana. Huyu tunaenda kukosana bro. Nakosana naye saa hii. Babe.
Wanaume wanapitia bwana.
Babe. Unanicheat na sister yangu. Unanicheat na sister yangu, si ndio? Ah, no. Mimi nimeona. Kuja hapa hivi. Kuja, leta hiyo simu.
Si ndio hii?
Huyu ni nani?
Mpaka akimwambia alisquit jana.
Huyu ni sis yangu.
Madamu bwana wako hajaifanya squit.
Unamwambia yani like babe umekuwa lele. No. Hii simu sikupatii. Umekuwa lele. Kuja hapa hivi.
Hapana.
Ah, umekuwa lele, si ndio? Hii unasoma nini?
Auoni hii ni message tu na sister yako.
Si message na sister yangu unamwambia, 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 unamwambia mpaka jana ulisquat, angalia.
Kwani kuongea? Kwa nini ni kwanza unaingia kwa messages zangu? Ona sasa kenye umecall.
Then angalia vizuri, angalia vizuri. Mimi no.
Babe.
Kwanza malizia, angalia.
Jesus.
No. Usiguze. Angalia vizuri, unamwambia hapa vizuri hata ile land yenye nimenunua mmecha change ownership.
Ui.
Sasa sasa inasoma jina yako.
Yes, inasoma jina yangu.
Uliniambia?
Kwani nilikuwa nafaa lazima nikwambie.
Unaweza change aje, unaweza change aje bila kuniambia? Unaweza change aje bila kuniambia? Angalia hapa. Ati unasema mnataka kunisingizia with my own daughter. My own daughter mwenye mimi nimezaa unisingizie nimemrape.
Hata kunishika hivyo.
Ah, tutakosana babe.
Hata kunishika hivyo.
Tutakosana vibaya.
Hata kunishika hivyo.
Hizi vitu ni vitu gani hizi naona mimi? Hizi ni vitu gani mimi naona?
Queen Jane.
Eh?
Leta simu yangu.
Hii simu sikupatii, hii simu hii sikupatii.
Kwa nini unipatie simu yangu?
Sikupatii juu hizi vitu lazima saa hii, saa hii, saa hii. Hata nitaenda kwa polisi nionyeshe. How comes mnanicheat na my own sis? Na mnanipangia mnipeleke jela, si ndio? Eh?
Mi napenda sister yako.
Unipendi mimi, si ndio?
Napenda sister yako. Nipe simu yangu.
Hii. Unapenda sister yangu?
Eh.
Enda sahi mkae naye.
Si ulikuwa unataka si ukifikia simu yangu ulikuwa unataka kujua.
Sahi sahi. No. Sahi.
Sasa si umejua. Unataka aje?
Sahi kuanzia sahi enda mkae naye. Enda sahi.
Lakini nipatie simu yangu.
Hii simu sikupatii.
Nipatie simu yangu.
Hii simu sikupatii. Nitaenda nayo mpaka nipeane mpaka
Mimi nayo sitoki hapa bila simu yangu.
simu nayo sikupei. Kwa sababu una plan
Unanipatia. Unanipatia simu yangu.
umechange simu, umechange land yenye nimebuy imekuwa yako.
Ni unanipatia simu yangu. O, tulinunua na wewe, si ndio?
Clinic yenye mimi
Si tulinunua na wewe?
mwenyewe nimeweka umechange ownership inasoma ni wewe.
Tulinunua na wewe.
Saa hii una
Ulikuwa na hiyo clinic before tupatane?
babe,
Ne? Ulikuwa nayo?
si, nani aliweka hiyo? Nani alibuy hiyo land? Nani alilipa kila kitu?
Ulikuwa nayo tukipatana?
Nani aliequip? Nani aliequip?
Ulikuwa nayo ama ulipata after?
Nani aliequip hiyo kitu?
Ni yetu, si ndio? Fedha inasoma mimi ni yangu sahii.
Umeandika ni yetu ama umesema ni yako? Ni yako sahi.
Ya, ni yangu.
Tutajua. Then hapa naona vizuri umesema mnataka kuplan mniplot nimerip mtoto wangu, my own daughter.
Venye walifanyia bwana ya sister yako.
Venye mlifanyia na sasa hata nyinyi mmeungana na hiyo sister yangu pia, bwanake ndio yako jela.
Bwanake ako jela.
Bwanake ako jela. Alifungwa, bwanake alifungwa.
Mimi sijui kenye unaongelelea, nipe simu yangu.
Si unajua. Hata tumekuwa huku na huyo tumeenda kumuona huko jela.
Mimi
Tumekuwa na huyo tukaenda kumuona huko. Kwa hivyo saa zile naona sister yangu anakuja hapo, nyinyi mnabaki hapo tu mnanicheat chini ya maji, mimi nikiwa sijui. Ni nini sikupatiangi? Sema nini sikupatii?
napenda sister yako.
Unapenda sister yangu? Ai.
Eh, nipe simu yangu. Si umeshajua ukweli?
Fanya hivi, fanya hivi. Kuanzia saa hii. Kuanzia saa hii.
Toki hapa bila simu yangu.
No. Mimi kuanzia saa hii wewe si wangu. Saa hii tumeachana na sikutaki saa hii. Sikutaki saa hii. Enda, enda, no, hata sitaki story zako kuanzia saa hii. Mimi hiyo imeisha.
Nipe simu yangu basi. Toki hapa bila simu yangu.
Imeisha. Simu sikupei. Hii lazima kwanza hii simu kwanza nitapeleka mpaka nipeleka polisi ndio waone, ni waoneshe hizi messages zenye umekuwa ukiandika mpaka nita make sure huyo bwana ya sizi yangu mpaka ametoka jela kwa sababu hiyo mnamsingizia.
Nipatie simu. Hiyo ni yako, leta simu yangu.
Nimeona kila kitu.
Hiyo mambo na bwana ya sister yako mimi sijui, nipe simu yangu.
Hata simu sikupei.
Eh, nipe simu yangu.
Hii lazima nipeleke leo leo, natoka hapa niende nipeleke police station. Saa hii, saa hii, saa hii.
Unanipatia simu.
Mimi sikupatii.
Unanipatia baby maji.
Yaani, ai, yani unanicheat na sister, yani my own sister.
Unanipatia simu. Sasa ama ninampenda nifanye nini?
Ako wapi saa hii kwanza nataka niende ni ako wapi huyo sister?
Umpigie simu sijui kwenye yako. Tumekuwa na wewe hapa.
Si nyinyi mnaongea, si nyinyi ndio mnajua, si mko na relationship naye, si uniambie mali huko. Ndio unasema, wewe umesema, si unasema unampenda?
So mpigie simu, uko na namba yake.
Umesema unampenda?
Uko na namba yake, si ndio? Mpigie simu ujue mahali yako.
Bro, mimi kwanzia sitaki story za huyu. Mimi sitaki story zako. Sitaki story zako. Sitaki story zako sasa. Na usiniguze, na usiniguze.
Ni sawa, nipe simu. Nipatie simu yangu.
Mimi hiyo story imeisha.
Hiyo ni yako.
Simu nimesema hii simu lazima nipeleke polisi.
Nipatie simu yangu.
Hii nayo sikupei. Ndio hii na sikupei.
Na mimi sitoki hapa bila simu.
Utabaki hapo, utalala hapa, mimi naenda.
Oh, unaona mambo zenye sasa umeanza kufanya hapa.
Usimblame kwanza, huyu amefanya vizuri. Mimi hata sikuwa najua kama kuna kitu kama sasa hivi, kama si yeye, hata yeye ni mkozi wangu.
Leta simu yangu.
Ningeenda jela. Kama mnaniplotia nimerip mtoto wangu, ni rip mtoto wangu. Kale katoto kangu kadogo ni karibu.
Nipatie simu yangu.
Mimi hii simu sikupei. Hii simu sikupei.
We?
Simu sikupei.
Mimi unanipatia simu.
Simu sikupei. Lazima niende na naenda na hii naenda naipeleka hadi police station.
Unanipatia simu.
Sikupatii simu.
Unanipatia.
Sikupei. Hii naenda nayo.
Unanipatia.
Hii naenda nayo saa hii. Naenda nayo. Na usinisumbue saa hii. Sasa usinishike. Yeah. Ukinishika saa hii sasa nitakukosana. Usinishike, enda kaa huko. Enda kaa huko mbali. Usikae karibu, usinikaribie.
Nipatie simu yangu.
Sikupei. Simu enda uende pale police station. By saa 1 itakuwa huko. Utaendea huko.
Nipatie simu kwa mkono.
Mimi sikupatii simu.
Si nimewapatia simu vizuri hapa, nirudishie simu venye ume.
Simu ndio hii. Ni mimi niko na simu lakini sikupei. Ndio na naenda nayo mpaka saa hii. Ukitaka iende police station, huko ndio utanipata. Huko ndio utanipata.
Sasa ama nina juu si shida ni gani?
Au
Juu sasa nimependa sister yako.
shida ya oh, umempenda eh?
Eh, nimempenda nampenda.
Enda mkae naye. Nimekupatia, enda mkae naye.
Ni sawa.
Lakini lazima nipeleke. Hakuna venye mnaweza sema nataka kuribu mtoto wangu. Nimejua sister yangu amesingizia bwanake ako jela, amefungwa na mnasingizia na bado
Kwani alimsingizia juu yangu? Nipatie simu yangu.
message ndio hii mama, message ndio hii. Umesema aje? Mnataka kunisingizia pia mimi, pia yeye akitoka mnisingizie mimi pia niende jela ndio mkae mkiwa wawili.
Eh, mimi kutoka kitambo nilikuwa napenda sister yako.
Sasa hata hakuna hiyo, sitafanya hiyo. Enda mkae mkiwa wawili na yeye, nimewapatia ruhusa.
Nipatie simu yangu kwanza.
Nimewapatia ruhusa. Mr. Hii simu nimekwambia sikupei.
We, so sad.
Sikupei hii simu.
Kwa nini unafanyia bwanako hivyo swali?
Hiyo ni madharau.
Wewe kwanza ndio umeharibu mambo.
Hiyo ni madharau hii.
Umeharibu mambo yote hapa.
Hakuna kitu sipei huyu.
Hakuna kitu bro, kwa nyumba kila kitu iko.
Everything.
Hakuna kitu haiko.
Simpendi.
You don't love this man.
Unipendi?
Simpendi.
Saizi ni gani?
Hey, bro, hii ni kitu gani? Bro, hii ni kitu gani?
Ukitoka ukienda makazi kwenye unaendanga unafikirianga na bakingi huku nikifanya nema nikiwa na nani?
Yaani uliona mtu wa kunicheat na yeye ni my sis.
Ushai
Yaani umekuwa lele. For real? Si hata ungetafuta mwanaume. Si ungetafuta hata mwanaume unicheat na yeye. Utanicheat aje na my own sister? Mtoto mwenye mimi hata huyo sister yangu mimi nimemlea. Mtoto mdogo mimi nimemlea. Ai, hapana.
We, Jesus.
Ai. Hii napeleka police station hii. Lazima niende hizi vitu zote nipeleke huko, ataendea huko. Ataendea huko. Hiyo huko ndio utaipata.
Mimi si hakuna mahali naenda bila simu yangu.
Simu nayo sikupei.
Mimi unanipatia simu.
Sikupei. Sikupei simu mpaka nipeleke hiyo.
Unanipatia, imagine.
Sikupei. Na usiniguze na usinikaribie kwanza.
Unanipatia simu yangu.
Kwanza sasa, kuanzia sasa sitaki kunikaribia.
Wanipatia. Wacha kuniguza pia wewe.
Kuanzia sasa kaa mbali na mimi. Kuanzia sasa no.
Patie vitu zangu.
Kuanzia sasa hata usinikaribie. Kaa mbali na mimi. Sitaki story zako sasa.
Nipatie simu yangu.
Sitaki story zako.
Unaniambia nikukaribie na uko na simu yangu.
Usinikaribie, usinikaribie, kaa mbali na mimi.
Si unipe simu nikuondokee.
Usinikaribie. Simu sikupei.
Nipatie simu yangu.
Simu utakujia.
Nipatie simu.
Sikupei. Na mimi
Nakujia wapi?
hapa tu police station.
Ni polisi nimepatia simu yangu. Ama ni wewe nimepatia?
Ni mimi niko nao na sikupei lazima. Hizi messages ni wewe umeandika.
Nipe simu yangu.
Sikupei, sikupei, usinikaribie. Usinikaribie. Usinikaribie sai. Kunikaribia sasa ni makosa. Usinijaribu kunikaribia. Usijaribu kunikaribia. Usijaribu kunikaribia. Usijaribu.
Nigonge ukitaka kunigonga.
Nitakugonga juu sasa usijaribu kunikaribia. Sasa kaa mbali na mimi sasa sitaki. Sitaki story yako.
Nipatie simu.
Bro, chunga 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 kutumia hii chupa vibaya.
Acha nigonge. Nigonge.
Bro, niko na hasira bana. Niko na hasira.
Utagongwa bana. Wewe.
Acha nigonge.
Niko na hasira. Juu itakuwaje? Hizi ni vitu gani hizi naona? Mimi nimekuwa like nimekuamini kutoka 2020 mpaka sasa.
Si unataka kugongana, sigongane.
Si nitakugonga na hii.
Si ugonge.
Usinikaribie.
Na kukaribia juu nataka simu yangu.
Simu nayo ndio hii na sikupei.
Hakuna kitu kingine nataka kwako.
Simu sikupei.
Ukitaka kuniacha uniache sasa.
Hata si nimekuacha already, nimekuacha already. Kuanzia saa hii mimi na wewe no.
Hata mimi nilikuachanga kitambo. Nipe simu yangu.
Uliniacha kitambo.
Eh, venye hujaijua.
Sasa kai ki. Huyu like hiyo sacrifice, nime sacrifice yangu yote. Nime sacrifice hiyo yangu yote ukuje unifanyie hivi.
Patie simu. Hakuna kitu tunaongelelea hapa. Si ushajua kila kitu. Nipe simu sasa.
Simu nao sikupei. Mpaka uende useme, mpaka lazima hii vitu umeandika hapa lazima nizipeleke.
Utanipatia. Hiyo peleka nini huko na sister yako?
Sawa.
Nipe simu yangu.
Nimesema usinikaribie. Unikaribie.
Nipatie.
Nikupatie.
Eh, utanipatia simu.
Hii sikupei.
Utanipatia.
Sikupei na nimesema usinikaribie.
Eh, sitoki hapa.
Kaa huko mbali, kaa mbali, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi.
Ukitaka kunigonga unigonge.
Kaa usinikaribie. Usinikaribie. Unataka kunikaribia kwa nini?
Nakukaribia. Nakukaribia.
Simu nayo sikupei saa hii.
Nipe simu.
Sasa mimi niko na simu.
Eh, ni wewe ninajua ni wewe uko na simu.
Na sikupei, na sikupei.
Nipatie simu niende nikachukue mtoto.
So, okay, ulikuwa unataka nikae jela, si ndio? Unataka nikae jela, si ndio? Ulitaka nikae jela.
Mimi hakuna kitu naongea. Nipe simu.
Ah, sema tu ulitaka, unataka nikae jela.
Si umesoma si basi.
Ehe, sasa unataka nikae huko.
Nipe simu, hakuna kitu kingine no.
Ah, usiniguze, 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 kaa mbali na mimi. Si umesema unataka kukaa jela? Sasa enda huko.
Mimi sijakwambia una nipe simu yangu.
Unataka nikae jela, si ndio? Haya, which is okay, which is okay. Nimekupatia huyo sister yangu,
Ningetaka kukufanyia kitu ningekufanyia kitambo. Shamba iko kwa jina yangu, clinic iko kwa jina yangu. Si ndio?
haina shida. Haina shida. Si ulifanya hizo vitu behind my back, si ndio?
Paka gari yake.
Ha?
Si ulizifanya?
This is a police case, bro.
Hii ni police case.
Nipatie simu, nipatie vitu zangu.
Wacha huyu mwanamke aende polisi.
Hii ni police case. Hii ni police case.
Peleka pale kwa gari.
Hii ni police case.
Ama utampeleka na ile gari yako.
Mimi nitapeleka na hii gari yangu.
Shika bro.
Mi siendi mahali na wewe.
Shika tu upeleke police station.
Wewe hakuna kuja kuja.
Mimi siendi mahali.
Hizo vitu lazima alete.
Kuja, kuja hapa tuende pa.
Mimi siendi mahali na wewe.
Hizo vitu lazima aelezee bwana.
Hapana.
Niachilie.
Kuja. Kuja, lazima uende, lazima useme vizuri.
That's not good.
Niachilie.
Lazima useme vizuri.
Niachilie.
Ah ah, sikuajili.
Bibi, mimi hakuna mahali naenda na nipatie simu yangu.
Ah ah ah, lazima ukuje. Lazima ukuje.
Mi siendi mahali na wewe.
Lazima ukuje.
Fungua, fungua, wacha tuende na hii yangu.
Acha tuende na lazima tuingie police station.
Mweke hapo.
Hakuna kuja.
Niachilie. Oh, mi siendi.
Lazima ingie.
Mi siendi.
Bro, lazima ingie hapa. Ingia ndani. Lazima ingie.
Hii ni police case. Acha tuende wakaelezee mpaka huyo brother venye walimfanyia.
Usijaribu. Bro amenifanyia. Unaona ni madhara gani wamenifanyia?
Ingia, ingia tuende, ingia tuende asitoke.
Director, nikatie hiyo kitu. Cha tuende tuka investigate.
Oh.